Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ni siku muhimu, siku ambayo naamini kwa kila mmoja akitoka hapa kwa jioni hii ya leo mpaka usiku wake, naamini kama kila mmoja atatia nia ya kutaraji thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maadhimisho haya ya Al Mahshar Day, basi huyo mtu kwa uwezo wa Allah atafutiwa dhambi zote.
Tunaomba utulivu. Tupo kwa mwenyeji wetu Shehe wa kata, Shehe Mjesa ambaye ndo mwenyeji wetu. Tumekuja kumtembelea hapa. Kumtembelea Shehe Mjesa ni kuwatembelea ndugu zetu waumini wa eneo hili wa msikiti huu.
Na mashallah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar. Maadhimisho ya Al Mahshar Day, na leo tupo katika maadhimisho ya Al Mahshar Day, na hivi sasa ni tukio la zafa, tukio la zafa. Al Mahshar Day mwaka huu tunasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dira ya amani na uongozi bora.
JUWEDIKTA tunawakilisha. JUWEDIKTA, dira ya amani.
Tunawakilisha na uongozi bora.
Hili bango limeandikwaje, Sheikh?
Hili bango limeandikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dira ya amani na uongozi bora.
Tukiashiria kwamba matembezi ya ZAFA.
Naam.
Na hapa bado tupo katikati.
Naam.
Vipi mwili umechangamka?
Nimechangamka.
Bado umechoka tuishie hapa tugeuze au bado safari?
Safari yani bado kabisa, hapa ni kama nimeparurwa tu kidogo.
Tunashukuru.
Upo?
Tupo bwana.
Bwana Sheikh, umekuja mpaka huku?
Nimefika kwa sababu jambo limenileta.
Ni kweli. Ehe, tuambie kwanza Sheikh, unajisikiaje kufika katika
Mimi najisikia furaha, najisikia amani kufika katika jambo kama hili la kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio, umepata mwamko gani? Umetoka mbali Chanika Masjidi Takwa.
Nimepata mwamko mkubwa sana kwa sababu ni mambo ambayo yako katika moyo, nimelelewa nayo. Mashaambia Waislamu haya ndio majambo ya kheri yanayotufanya tukusanyike kwa pamoja. Kwa hiyo tuendelee kuzinduka na tuwasomeshe vijana mambo ambayo yanapasa kama haya, tusiwasomeshe itikadi za ushindani.
Shukrani.
Amin,
Asante.
Allahu
Naam, usishangae.
Haya ni matembezi ya ZAFA katika siku ya Al Mahshar Day, sherehe za kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu Muharram tarehe 1 mwaka 1447. Nasema huko 2025, sisi bwana tuko 1447. Tumewatangulia sana, tumewaacha mbali. Tumetuacha mbali, tumetutangulia. Sijui mlianza kwa sababu mwaka muda gani bwana? Vipi shehe? Poa. Wema? Natembea damu. Nasikia nyimbo za Kongo. Najisikia vizuri sana. Mbona ucheki? Haujafurahi? Haya haya. Sheikh Nasoro, salamu alaykum.
Ndio bwana. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niambie shehe wangu, hapo hivi tumetembea, unajisikiaje?
Alhamdulillah, nashukuru sana. Hii ni hatua moja katika kumwenzi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipotoka Maka na kuelekea Madina, basi ilifanyika zafa kama hii.
Ndio. Ndio. Na mashehe anacheza vizuri kweli kweli. Unakumbuka wapi?
Kwa kweli wanatia moyo sana katika kupokea vizuri
Ndio.
ibada hii maalum ambayo ni ya mshikamano na kuweza kuweka undugu, yani kuweka sawa kujuana ndugu.
Mashaallah.
Kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kuwatetea Waislamu wenzenu.
Mashaallah.
Bwana.
Bwana tukio kubwa. Nashukuru sana Sheikh Nasoro, endelea kufurahi.
Inshallah.
Haya bwana. Salamu alaykum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Heri kabisa. Unajisikiaje Sheikh?
Najisikia raha kubwa sana.
Unaona hizi staili zimetoka wapi?
Hii tumetoka Zingiziwa.
Zingiziwa. Unaona staili zilikuwa nzuri bwana Sheikh?
Naiona.
Unakumbuka wapi katika hili tukio la hapa?
Basi nakumbuka mbali sana.
Kuna mwezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo furaha.
Mashaallah.
Shukrani sana.
Asante. Endelea kufurahi.
Inshallah.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru na kiongozi bora.
Siku ya Al Mahshar Day, sherehe za kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu Muharram, tarehe 1 mwaka 1447. Nasema mwaka 2025, sisi bwana tuko 1447. Tumewatangulia sana, tumewaacha mbali. Tumetuacha mbali, tumetutangulia. Sijui mlianza kwa sababu mwaka muda gani bwana? Vipi shehe? Poa. Wema? Natembea damu. Nasikia nyimbo za Kongo. Najisikia vizuri sana. Mbona ucheki? Haujafurahi? Haya haya. Sheikh Nasoro, Salamu alaykum.
Ndio bwana. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niambie shehe yangu, hapa hivi tunatembea, unajisikiaje?
Alhamdulillah, nashukuru sana. Hii ni hatua moja katika kumwenzi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipotoka Maka na kuelekea Madina, basi ilifanyika zafa kama hii.
Ndio. Na mashehe anacheza vizuri kweli kweli. Unakumbuka wapi?
Kwa kweli wanatia moyo sana katika kupokea vizuri
Ndio.
ibada hii maalum ambayo ni ya mshikamano na kuweza kuweka undugu, yani kuweka sawa kujuana ndugu.
Mashaallah.
Kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kuwatetea Waislamu wenzenu.
Mashaallah.
Bwana.
Mashaallah. Habibi, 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 habibi. Mashaallah. Salamu alaykum.
Salamu wa barakatuh.
Kheri kabisa. Unajisikiaje shehe?
Najisikia raha kubwa sana.
Bwana staili zimetoka wapi?
Yesu.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru na kiongozi bora. Kauli mbiu, mashaallah.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Kwema kabisa bwana.
Bwana, hizi nyimbo za Tafa umezipata wapi?
Bwana, hizi bwana tumezichukulia kutoka kwa mababu zetu kutoka nchi za Maka huko.
Kwa majina unaitwa nani?
Bwana, kwa majina mimi naitwa Mjungu Ramadhani Seda, jina maarufu naitwa MJ.
Ndio. MJ, kutokea wapi?
Hii ni kutoka Zingizio Chanika.
Mzingiziwa Chanika, mashaallah. Unakumbuka wapi kwenye tukio kama hili la Tafa?
Kwa kusema ukweli bwana, mimi nakumbuka sehemu nyingi sana, lakini mojawapo nimehudhuria kwenye tukio hili, jambo ambalo linafanyika wakati huu na linaenda vizuri kabisa na viongozi wetu tukiwa nao hapa.
Ndio. Mashaallah. Unaambia nini watu Waislamu ambao hawafanyi dafa kama hivi angalau kwa mwaka mara moja?
Kwa Waislamu ambao hawafanyi zafa kama hizi, kuna mambo fulani wanapungukiwa katika hadhara zao. Unajua hili ni jambo ambalo limethibiti, ambalo linaamsha amsha. Kwa hiyo tunashauri wafanye jambo hilo kwa sana sana.
Mashaallah. Bwana, tunashukuru wewe, na tunaweza tukaizimba kidogo hapa kwa pamoja na shehe wetu. Unaweza ukaliimbisha kidogo?
Naweza nikakuimbia Maulana, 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 turehemu akazaliwa Maka.
Basi tuimbishie kidogo. Kamera kuangalia.
Inshallah,
Mashaallah, inshallah, shukrani sana.
inshallah.
Bwana, hili ni tukio la Dhafa na huyo alikuwa mwimbaji mwongozaji wa Dhafa, nyimbo nzuri kabisa kama unavyozisikia na wachezaji wazuri kabisa kama unavyowaona. Hii ni Al Mahshar TV pamoja na DDAY TV. Karibu sana, usikose kujiunga na matukio yetu ya kila siku. Njoo usubscribe katika YouTube channel yetu Imani ya Kiislamu katika moyo wako. Al Mahshar TV, fahari ya jamii. Endelea kuungana nasi. Kwa mdogo, vipi hapa bado umechoka? Turudi au safari inawezekana tukiambiwa tufanye kama Maka kule.
Asante sana, sijachoka isipokuwa hii zafa imejumuisha watu wenye rika mbalimbali. Kuna wazee, kuna watoto wadogo, kuna kina mama, kuna kina baba. Kwa hiyo inabidi twende kwa mwendo wa wastani ili kukidhi mahitaji ya rika zote.
Mashaallah, vipi furaha yako ni kubwa. Mimi najua furaha yako ni kubwa kulingana na maandalizi ya hili jambo, lakini kwa uchache tu shehe wangu, hebu share na watu ambao hawajafika, hawajapata bahati ya kufika hapa, wana nafasi ya kufanya jambo kama hili lakini hawafanyi. Unawaambia nini?
Mimi wito wangu Tutangaze Uislamu. Uislamu umekuwa ni dini ambayo watu wengi tunashindwa kujivunia nayo, lakini sisi Waislamu tunasema Uislamu ndio dini ya haki na tuna kila sababu ya kuutangaza Uislamu ili ueleweke kwa umma mzima na kwa jamii yote ndani na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo hii zafa ni katika namna nzuri ambayo
Na katika tukio hili la zafa, unawaambia nini Waislamu ambao bado hawapati nafasi ya kuungana na jambo kama hili?
Na ambao Waislamu kwa ujumla, hasa maeneo yetu yanayotuzunguka, wajumuike pamoja nasi katika zafa hili, kwa sababu kama tulivyoona hapo tumesimama, kuna msiba, lakini faida yake moja, tumesimama tunaungana wenye msiba kwa ajili ya kuwaombea dua kwa pamoja, lakini pia tuko katika furaha kubwa katika kuonyesha shaair Islam, zile alama za Kiislamu. Kwa hiyo nawahusia Waislamu zangu tujumuike pamoja katika hili ili kuonyesha zile alama zote za Kiislamu.
Tunatoka hapa tunafika hadi wapi?
Tunatoka Masha tunaelekea Masjid al-Khairi kwa shekhe wa kata ya Pugu Station, Sheikh Mjesa.
Sheikh Mjesa. Mashaallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Yusalluna ala nabi.
Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallam.
Allahumma awsil ma qara'nahu min al-Qur'an li ajli marhum khas wa nani? Allahumma
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Salih Umar.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Salih Umar.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Allahumma anfa'hu bil Qur'an.
Amin.
Warhamhu bil ghufran.
Amin.
Wajma'hu ala al-iman.
Amin.
Warzuqhu bil ihsan.
Amin.
Allahumma thabbit lahu bil qawli thabit.
Amin.
Allahumma thabbit bil qawli thabit.
Amin ya Rabb.
Allahumma hadha du'a wa minka al-ijaba.
Amin ya Rabb.
Ighfir lahu warhamhu.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina.
Alhamdulillah.
A'zama Allahu ajrakum wa ghafara limaytikum wa ahsana.
Amin. Allah bisubira inshallah. Inshallah.
Bwana, bado tupo kwenye matembezi ya Zafa na unavyoona hapa ni hatua kwa hatua, watu walipumzika kidogo tu kulingana na msiba. Dini yetu ya Uislamu imetusii tujali na wenzetu ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo tulikutana na msiba nikapita dua, lakini sasa unavyosikia kelele za bodaboda na watu na madufu, basi hizo ujue ni sherehe na shamra shamra, sio ni kwamba zinasumbua njia, hapana, hizo ni shamra shamra za Zafa. Watu wengi wametoa maoni kwamba pia Waislamu ambao mko sehemu fulani mnafanya mihadhara, basi tuwe na kawaida ya kumwenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika njia kama hii. Na dufu la hapo mimi nalicheza. Sherehe bana. Maulana Maulana.
Na mashallah, mashallah, mashallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Maadhimisho ya Al Mahshar Day, na leo tupo katika maadhimisho ya Al Mahshar Day, na hivi sasa ni tukio la Zafa, tukio la Zafa. Al Mahshar Day mwaka huu tunasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dira ya amani na uongozi bora. Na sisi Tanzania katika nchi yetu ni nchi ya amani, na kwa sababu ni nchi ya amani, Tunafuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ona umati Muhammad huu. Hebu
Samahani. Naomba nipite sauti. Mashaallah, mashaallah. Lakini haya ni matembezi ya kumuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama inavyoelezwa katika hadithi alipotoka na maswahaba yake kutoka Maka kwenda Madina. Kulikuwa kuna umbali mrefu tofauti na tunapotembea leo, lakini ni kumwenzi.
Tunaomba utulivu, tupo kwa mwenyeji wetu Shehe wa kata, Shehe Mjesa ambaye ndo mwenyeji wetu. Tumekuja kumtembelea hapa. Kumtembelea Shehe Mjesa ni kuwatembelea ndugu zetu waumini wa eneo hili wa msikiti huu. Kwa hiyo tunamuomba Shehe Mjesa atukaribishe, kisha baada ya hapo kutakuwa na kalima maalumu yenye ujumbe maalumu kwa sababu ya tukio hili adhimu, tukio kubwa, tukio la kihistoria katika kuadhimisha Al Mahshar Day, hususan ujumbe wake au kauli mbiu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dira ya amani na uongozi bora. Inshallah, nisitatawalisha maneno. Sheikh Mjesa, karibu sana.
Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ni siku muhimu, siku ambayo naamini kwa kila mmoja akitoka hapa kwa jioni hii ya leo mpaka usiku wake, naamini kama kila mmoja atatia nia ya kutaraji thawabu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maadhimisho haya ya Al Mahshar Day, basi huyo mtu kwa uwezo wa Allah atafutiwa dhambi zote. Nasi tutie nia kwamba tufutiwe dhambi zote kwa tukio hili ambalo tunalifanya. Waandaaji wa shughuli hii, naamini Sheikh Masa, hii ni ya mwaka, na inshallah wewe pamoja na wenzako wote awajalie kila la kheri.
Amen.
Hapa duniani na kesho akhera.
Amen.
Nanyi ambao mmehudhuria
Amen.
na kushiriki kwa namna moja au nyingine katika hii siku ya leo tukufu, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na awaondolee kila la shari.
Amen. Amen.
Mlichokifanya leo pamoja na kuiandaa akhera yenu, lakini pia kuna manufaa katika dunia yenu, kwani kitendo cha kutoka Masjid Al Mahshar na kuja hapa Masjid Khair, mmefanya mazoezi ya mwili. Kama afya ni mgogoro, usingeweza kutembea, lakini yote hapa naamini kwamba mko vizuri.
Amen.
Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu kaili ili atulipe kila la kheri, nasi naamini mpaka kufikia jioni hii na mkaja hapa ni kuonyesha ni kwa jinsi gani tuna mapenzi na maelewano na mashirikiano katika hii misikiti. Tusingekuwa na umoja wa dhati, naamini kwamba msingeweza kuja hapa. Na katika tukio hili la leo, kwa haraka haraka Tuna mashehe, baadhi ya mashehe kutoka katika hili jimbo la Ukonga. Naona shehe wa Chanika yuko hapa, shehe wa Majo yuko hapa. Hii yote ni kuonyesha mshikamano. Lakini pia ndugu yangu mwanaharakati, yeye huwa anaonekana Pugu hapa mara moja kwa mwaka. Huyu Shehe Masa kampeleka kule Moshi ili akatangaze neno la Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye si mwingine ni ndugu yangu Sheikh Rajab. Hebu Sheikh Rajab, hebu jionyeshe. Huyu ni mzaliwa wa Morogoro, lakini amefanya mengi sana hapa Dar es Salaam, hususan Pugu. Lakini sasa hivi yuko Moshi na huwa anakuja kwa msimu. Ukimwona hapa unajua kwamba kuna jambo, na hii yote inatokana ni mapenzi ile wahatasu bihablillahi jamia. Kwa kweli Sheikh Masa umeifikisha mahali pake. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri.
Amen.
Lakini pia niwapongeze na nimuombe Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri wale ndugu zetu wa umati wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika ufanisi wa hili jambo.
Na JUWEDIKTA, jumuiya ya walimu wanaosomesha dini ya Kiislamu,
Lakini pia na jumuiya ya walimu wanayefundisha elimu ya dini katika mashule ya serikali na vyuo vikuu.
shule na vyuo vikuu vya
Ndugu yangu, hebu wengine kule wamekuona, lakini hapo wengine hawajakuona, japo hata kwa mkono unyoshe basi. Ehe. Lakini pia wale ndugu zangu wa JAI nao wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika ufanisi wa hili jambo, na yote inatokana na jinsi gani uongozi wa Mahshar jinsi ulivyokuwa umejipambanua katika kushirikiana na kila nyanja na kila makundi, na huu ndio mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Sheikh Masa, takuja kusoma kwako kwa sababu hapa ulipoleta haya matembezi hapa ndio kitovu cha kata ya Pugu Station, lakini umenipiga bao,
Salute.
umenipiga bao. Yaani wale akina mama nilivyoona toka asubuhi mpaka sasa hivi, da, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ila nimesikitika sijamuona mkeo. Mimi mke wangu hapa yupo naye miongoni mwa watu wanaopokea. Sasa na mimi nimekupiga bao. Ndugu zangu
Hiyo nakupa salute.
Waislamu, niwaombe wale mashehe kwa nafasi zenu, mahatibu, tujitahidi kuhubiri sana amani.
Amani
Amani ndio kila kitu, na naomba kwa mwaka huu tujihadhari kujihusisha na vianzilishi vya kuvuruga amani.
ya sheria.
Sisi Waislamu, hebu tulitumie jina letu la Uislamu kwamba Uislamu ni amani, na naamini bila amani tusingefanikisha yote ambayo tuliyafanya. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tena kupita sana, sisi tuwe watu wa mfano wa kuitetea amani katika maeneo yetu, katika nchi yetu. Na Waislamu tuko wengi, tukishikamana kama hivyo ambavyo tumeshikamana, kila mmoja akaondoka na ujumbe wa amani, naamini ya kwamba maeneo yetu yatakuwa salama, lakini pia na taifa letu litakuwa salama. Kuna mambo ya kuyaiga yenye manufaa kama haya ambayo leo tuliyafanya hapa, na ninaamini kutokana na ustahimilifu wenu toka asubuhi mmefanya hili jambo mpaka sasa hivi. Kuna mmoja pale Sheikh Masa, kwa sababu mimi sahani yangu ile kidogo ilikuwa na nyama nyingi, nilipompa akasema, lakini shekhe, baadaye kuna zafa nitashindwa kutembea. Nikamwambia hapana, wewe kula hicho chakula kikiisha, Sheikh Masa hapa leo kajiandaa. Na ninaamini kwamba wale watakayejisikia kwamba hawako sawa sawa Wakitoka hapa wakamwona Sheikh Masa kabla tujaingia katika uwanja mwingine, na hili jambo litakwenda sawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atulipe kila la kheri, atuondolee kila la shari, atujalie lile lililokuwa la kheri liko mbali alilete karibu yetu, na lile lililo karibu atukabidhi, na ile ya shari yote naomba tumuombe Mwenyezi Mungu pamoja ayatupilie mbali.
Amin.
Mashekhe, niwaombe katika hili, mimi naamini kwamba kutoka hapa watatokea watathmini uchwara kwamba Sheikh Masa kapata mzigo mwingi, kwa hiyo ikafanya hivi ikafanya vile. Hiki kilichofanyika hapa ni kutokana na mshikamano wao wenyewe, na mnaamini kila jambo limekwenda kama lilivyokusudiwa. Kwa kusipatikane tena kuchafua haya mazuri. Huyu atakayechafua mazuri akijulikana, jamani, tumtenge, afai katika Uislamu.
Amen.
Baada ya kusema hayo, nisiwachoshe sana, lakini tumie nafasi hii kuwaalika wale ambao wako nje ya hapa wanayesikia hii sauti kupitia kipaza sauti kwamba jioni hii ni Pati Gazeti, jioni kuna mchezo wenyewe kamili, kuna wahadhiri wataka kuja kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tusichoke, tuendelee kustahamiliana na tusherehekee haya mazazi matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa salama na amani. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Sheikh wa Makongo, kata ya Makongo, Sheikh Abdullah bin Saleh, hebu hapa hebu ajionyeshe tumfahamu kidogo.
Sheikh Abdullah Saleh.
Ala, Mwenyezi Mungu akulipe kila kheri. Naamini ile ni wilaya ya Kinondoni, lakini umetoka Kinondoni umekuja wilaya ya Ilala. Basi Mwenyezi Mungu akujalie, nasikia una vyeo vingi sana, lakini kama balagul mubin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeambiwa kwamba hapa Sheikh wa kata ya Chanika Sheikh Nahai atazungumza mawili matatu, lakini atakaribishwa na aliyemwalika.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah Abul Qasim wa huwa shafi'una yawm al-qiyamah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, kwa itifaki akishazungumza shekhe wa kata mwenyeji ambaye ni shekhe wetu alomaliza kuzungumza, ilikuwa sasa yeye atupe itifaki, lakini kwa sababu yeye ametukaribisha na wale waliokuja na zafa walikuwa wao maalum kwenye, kwa hiyo tunaomba zafa hii au maandamano haya ujumbe wake kushikamana, kufuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye tutaenda hakika tutaenda na aya inayemzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiunganishi cha watu wa jamii yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana,
Allahumma salli wa sallim alayhi
Sana.
laqad kana lakum fi rasulillah, ashakuwa au imekuwa kwenu nyinyi katika tabia za Mtume Muhammad
Sasa unasemaje? Uko radhi niondoke na yale miwani au hauko radhi? Nisije kaungua moto kwenye.
Sasa kule sasa natumia kwa sababu nafanyia kazi.
sallallahu alaihi wasallam. Na katika tabia za Mtume ni kuunganisha watu.
Yaani ukinichukua pale nashindwa kufanya kazi, nashindwa kutoa miamala watu natuma, naangalia kwa macho.
Zafa hii au matembezi haya ya hiari ni kuunganisha jamii na jamii.
Sasa sikuwa na yale macho, siwezi kutuma miamala. Najua umetuma miwani mimi nije hapa. Kwa hiyo unataka mimi nije, mimi nishakuja. Kwa hiyo ni miwani yako.
Ndio kazi ilikuwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipotoka Maka kwenda Madina alisubiriwa, watu wakawa na shauku naye.
Mimi na shida miwani.
Haina shida kabisa, twende Kisalani tukapime macho.
Alipofika akazima vita vya makabila mawili makubwa maarufu,
Sitaki kupima, nataka
Nasomea tu.
naye akafanikiwa sana.
1.5.
Mwenyezi Mungu akatuachia sisi mwongozo kupitia kwake, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi fi rasulillahi, hakusema ala rasulillahi. Watu wa lugha wanajua maana ya fi, manake ndani ya mwenendo wake, tabia zake, kula kwake, kuongea kwake, ndo fi yenyewe. Mpaka fi yenyewe uingie kwenye fi. Fi ni mfano wa mfuko mkubwa Ndani ya mfuko ukaingia ukakutana na kila kitu. Kwa hiyo sisi sote tuliotembea kutoka kule kwenye Mahshari Day, lengo letu ni kuitafsiri mahshari yenyewe. Maana mahshari ni kusanyiko. Kusanyiko la watu gani? Ni watu ambao Imam Haddad amesema kullu turuqu masduda ila man iktafa athara Rasulullah sallallahu. Kila njia zimefungwa, ila njia iliyo wazi na njia ya kufuatwa ni njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nakuombeni sana, ujumbe wetu ni kuishi katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazo lugha zinazotumika hivi sasa kwa jamii nyingi. Utasikia mtu anaulizwa nani role model wako? Mtume Muhammad ndio role model wetu sisi wa ulimwengu, hakuna mtu mwingine. Huyu ndio role model wako. Ukitaka kuishi maisha ambayo utasema role model wako ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa ni msaada mkubwa katika ulimwengu. Mwenyewe akasema jitu liutimama makarim al-akhlaq, nimekuja kutimiza matukufu ya viumbe, na viumbe ni wengi walo hai na tunavyoviona vingine ni vigumu. Mtume yeye ni Saidu Thaqlaini. Leo tumetoka katika jambo la kupanda miti. Je, miti inamtafsiri vipi Mtume? Ukienda hija ukihirimia ni haramu kukata miti, manake utunze mazingira. Unaweza ukamtafsiri Mtume kwa aya zote na Mtume ukamkuta yeye kafiti. Mwenyezi Mungu atujalie ni kheri. Singependa kutawalisha neno, lakini sisi ujumbe wetu tuishi fi rasulillahi uswatun hasana, tuishi katika maisha ya kuigiza mwenendo wa Mtume. Na mwisho, kama alivyosema shekhe wetu wa kata, sisi ndo watu wa kuiongoza amani. Amani tuikopi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad, moja katika watu, mwanamke mmoja kule Ujerumani anaitwa Sigret, amemuelezea Mtume akasema, machafuko ya dunia haya leo angelikuja Mtume Muhammad ndani ya siku tatu angeyamaliza. Huyo ndo mwanadiplomasia aitwaye Sigret aliyomtafsiri Mtume ni nani. Kwa hiyo tukitoka hapa, kila mmoja afanye tafiti kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mwagombana? Kwa nini hamuelewani? Kwa nini mwachukizana? Some Mtume namna alivyoashiria ukaaji wema wa majirani, akaashiria mashikamano. Kwa hiyo sisi kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutashikamana kama tulivyotoka kule Pugu Kichangani kuja huku Pugu wapi? Pugu station. Inshallah Mwenyezi Mungu na sisi station yetu ya kiyama hiyo ni station bora. Tuwe na husnul khatima, tuishike bendera ya Mtume. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awape elimu, awape hima. Walimu wetu Mwenyezi Mungu awazindue, wapate maarifa zaidi ya kuongoza watoto. Wazee wetu pia wayashike mambo watuongoze. Vijana wetu pia wamshike Mtume, kina mama pia wamshike Mtume, vijana pia wamshike Mtume. Role model wetu atakuwa ni Mtume. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tangazo kwa ufupi kwa wale wenzetu wa hatujayaona, tafadhali tunayaomba mbele huku.
Asante sana, umefanya jambo la maana sana.
Naam, hiyo nafasi sasa tunapeleka kwa mwenyekiti wa JUWEDKA Sheikh Shaban Klasa, mwenyekiti wa walimu wanaofundisha elimu ya dini mashuleni Tanzania, mashule ya serikali na vyuo vikuu vya serikali. Karibu Sheikh Shaban Klasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim wa ba'd. Sallallahu ala Muhammad. Bado sijasikia, mbona mmelala? Mmechoka kutoka pale kuja hapa? Mtaweza nyie kutembea baina Safa al Marwa? Sallallahu ala Muhammad. Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zafa hii kwa mwaka huu imeandaliwa na jumuiya ya walimu wanaofundisha masomo ya dini. Jumuiya hii jamani, sio mashuleni tu, naomba ifahamike, ni jumuiya ya walimu wanaofundisha dini Tanzania nzima. Yoyote anayefundisha dini kwa lugha yoyote, sehemu yoyote ndani ya nchi ya Tanzania, Ni mwanachama halali wa jumuiya ya walimu JUWEDIKTA. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, JUWEDIKTA kama tulivyotanguliza ni hiyo, lakini kazi zake kubwa ni kufundisha elimu ya dini nchi nzima. Lakini mbili ni kuangalia ustawi wa mwalimu ili aweze kufundisha vizuri. Changamoto kubwa wanayopambana nayo walimu wanaofundisha dini katika ngazi zote katika nchi ya Tanzania ni pamoja na ufinyu mkubwa wa muda wa wale ambao wanataka kujifundisha dini, ima iwe katika ngazi ya shule au katika ngazi ya msikiti au katika ngazi mbalimbali. Lakini athari ya watu kutojifundisha dini ni kupata taifa la watu waliokosa hofu ya Mwenyezi Mungu, hivyo kupelekea kutumia tunu za taifa kwa maslahi ya mtu binafsi, siyo taifa, siyo maslahi ya umma. Nanyi mmejisikia au mmekwisha kusikia huko nyuma watu mbalimbali, hata viongozi wakubwa waliwahi kushtakiwa kwa tatizo kama hili. Lakini tatizo lingine ambalo linatokana na watu au ni zao la watu kutojifundisha dini ni watu kukosa uzalendo na nchi yao. Watu kama hawana dini, hawajalelewa katika misingi ya kumwogopa Allah, kukosa uzalendo na nchi yao, lakini pia kukosa maadili mema na hivyo kutumbukia kwenye makosa mengi ya jinai. Kama tutakuwa wa kweli, tutakubaliana ya kwamba wahanga wakubwa katika matatizo, katika makosa mengi ya jinai ni Waislamu. Tukienda katika magereza yote yaliyokuwa bara na visiwani, wahanga wakubwa walioko magerezani ni Waislamu. Haya yote yanatokana na kutokufundishwa misingi ya dini. Wito wetu kwa wadau mbalimbali kuunga mkono jitihada za serikali katika kufundisha vijana wetu elimu ya dini, kwani hivi sasa imeweka taasisi maalum zinazohusisha masomo ya dini kama vile IHAR kwa maana Islamic History na Arabic, lakini pia kuna IHG kwa maana Islamic History na Geography, lakini pia kuna IHL Islamic History and Language kwa maana ya Kiingereza na IHK kwa maana Islamic History na Kiswahili, kuwezesha ustawi wa walimu kiuchumi ili waweze kufundisha elimu ya dini kwa upana zaidi, lakini pia kuungana bega kwa bega na Masjid Al-Mahshar katika kutoa huduma za jamii, hususan chakula ambacho ni hitajio la lazima kwa kila mwanadamu. Tunafahamu kwamba Al-Mahshar wanafanya haya kupitia kitengo chao cha JAI ambao wanahusika na mambo ya jamii, lakini kwa bahati mbaya uwezo wao ni hafifu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa yoyote yule anayetusikiliza kupitia chombo chochote cha habari, basi aweze kutengeneza mazingira ya kulisha wale wenye mahitaji. Na hapa tusiwaangalia kina Bakhresa na mfano wake, lakini pia wakulima wanafahamu au wanatakiwa wajue kwamba wanayo haki ya kutoa zaka pale ambapo mavuno yao yatakuwa yamefikia nisabu. Watoe zaka ya chakula ili kuwalisha masikini, ili kuwalisha wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunatoa wito, kama ufahamu, mashehe wapo, walimu wapo, waone wakuelekeze namna gani unaweza kutoa zao ya zaka ya mazao ili uweze kuwalisha au kuwapa wale ambao wanaostahiki. Lakini mwisho, wito wetu ni kufanya uchaguzi mkuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni dira ya amani na uongozi bora. Imetolewa na jumuiya ya walimu wanaofundisha masomo ya dini katika ngazi mbalimbali Tanzania yote. Kwa kifupi, JUWEDIKTA. Salamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.
Mashaallah, Mtume Muhammad amani, ni kiongozi wa amani na dira amani. Salam, salam kwa kiongozi wa JAI. Dakika mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba nzima ya uongozi wa JAI, ikiwa nami kama naibu katibu, naibu hazina wa JAI, lakini pia pamoja na Masjid Mahshari kata ya Pugu hii inayosimamia jamii na kuhudumia hospitali zetu za Tungeni pamoja na Kisarawe.
Jamaa wana wivu wao, kula kuna masaa mangapi?
Kwa insha Allah tunatoa wito kwa Waislamu wote watuunge mkono katika hili, kwa sababu jamii ina mahitaji makubwa sana, lakini pia ni jambo zuri kutia furaha kwa muumini wenzako.
Twende twende, wewe pita. Ah, sio wewe. Ngoja. Kaeni kati hapa. Twende taratibu. Ah, wewe ananiharibia kamera. We pita uende huku, nishakurekodi. Haya. Hapo simama kidogo hapo. Ah, twende. Hapa sasa itanibidi mimi nishuke ili nipate katawezi nyingine. Haya, asante. Naenda. Sheikh Twalibu sijakupata. Hebu.